TIKA Country Director ambaye anaitwa Miss Phyllis. Sisi kama TIKA kutoka mwaka 2005 mpaka leo tuko Dar es Salaam tukifanya shughuli mbalimbali za kijamii. Leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuja kuungana na ndugu zetu kwa ajili ya kushare nao au kufuturu pamoja na kupata baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramazan gerçekten çok özel bir zaman. Ramazan bizim sahip olduğumuz en küçük şeylere bile şükretmemiz gerektiğini bize hatırlatan bir zaman. Bu düşüncelerle bugün burada Ramazan sevincini yetimlerle paylaşmayı çok önemsiyoruz. Yapacağımız organizasyonla onların bir gününü unutulmaz kılmaya çalışıyoruz.
Kama tunavyofahamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kushare, ni mwezi wa kujumuika kwa pamoja na ni mwezi wa kuwa na watu wenye uhitaji kwa pamoja. Leo tuko na wenzetu ambao tunaamini tukifuturu nao kwa pamoja leo, tukiweza kushirikiana nao kwa michezo mbalimbali, ni kitu ambacho kitakaa kwenye kumbukumbu za muda mrefu ambacho hawatoweza kusahau.
Özellikle dünyanın içerisinde bulunduğu son durumlar, özellikle de Gazze'deki soykırım düşünüldüğünde daha adil bir dünyaya ne kadar ihtiyacımız olduğu, daha çok paylaşmaya ne kadar ihtiyacımız olduğu, daha insani bir dünyaya ne kadar ihtiyacımız olduğu bize daha net bir şekilde anlamamızı sağlıyor. TIKA bu anlayışla tüm dünyada insan odaklı projeler üretiyor.
Sisi kama TIKA sio kwamba leo tuko tu hapa Dar es Salaam kuungana na hawa mayatima. TIKA inafanya zoezi hili katika sehemu mbalimbali za duniani, tukiamini kwa hali ya dunia sasa hivi ilivyoendelea, tukiangalia machafuko ambayo yanatokea mfano Gaza na sehemu zingine. Kwa hiyo tunaona hiki kidogo tukishare na watoto, tukiwa na watoto kwa pamoja, ni kama vile tumeweza kuweka watoto wa dunia moja sehemu moja.
Logomuzda söylediği gibi her şey bir gülümseme için, All for a Smile. Bugün yetimlerin gülümsemesini alarak biz üzerimize hediyemizi almış olduk. Bize ödülümüzü almış olduk. Ramazan'ın sevincini paylaşmış olduk. Teşekkür ediyoruz.
Sisi kama TIKA tuna slogan yetu, tunasema kila kitu kinaanza kwa tabasamu. Na tukiwa na watoto wetu wakiwa wametabasamu, na sisi tunaona kwamba tumeweza kufikisha lile tabasamu kwa watoto wenye uhitaji au watoto ambao wana umuhimu zaidi. Kwa hiki kidogo ambacho tuko nacho hapa, tunachoshare kwa wenzetu, hatuna kikubwa zaidi cha kusema zaidi ya kuwashukuru watu wote ambao wako hapa na kuwashukuru ndugu zetu wa Uturuki. Asanteni sana.
Ya, kwa majina naitwa Hassan Hamis, ni mlezi mkuu wa makao haya ya kulea watoto yatima, makao ya Chakuama. Ya, siku ya leo, siku ya tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna ndugu zetu hawa Waturuki ambao wametutembelea hapa katika makao yetu. Lengo na madhumuni ni wao kuja kufutari pamoja na watoto na wafanyakazi kwa ujumla. Ya, kwetu sisi tunapenda tupongeze hili jambo. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri katika jamii, kwa sababu tukitambua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengi miongoni mwa Waislamu wakiwa wamefunga, na sasa ndugu zetu hawa wamekuja kwa ajili ya kuweza kuwafuturisha watu. Tunatambua kwenye Uislamu unapomfuturisha aliyefunga una malipo makubwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo tu mimi nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu hawa Waturuki, ubalozi wa Uturuki kwa kuweza kutuletea futari kama ambavyo mnashuhudia, tayari maandalizi yameanza. Tunawashukuru, wamefanya jambo zuri, ni jambo la kibinadamu.
Joseph, nakaa kituo cha kulea watoto yatima cha Kuama, kipo Sinza Mori. Asanteni TIKA, Mungu awabariki kwa kutufutulisha siku ya leo. Tunawakaribisha watu wengine waje kutufutulisha Ramadhani zilizobakia. Karibuni.